Taasisi ya kiraia ya African Relief Organization Tanzania imeanza kufyeka mapori na kutayarisha mashamba kwa ajili ya kuanza mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji katika eneo la Chumbi Rufiji mkoani Pwani, ambapo katika awamu ya kwanza kiasi cha shilingi bilioni 3 zimewekezwa. Tupate taarifa zaidi.
Kilimo hicho cha kisasa kitachukua eneo la heka 2500 ambapo mazao ya kuanzia yatakuwa mahindi na mpunga, huku wataalamu wa kilimo cha umwagiliaji wakiendelea kufanya uchunguzi wa tabia ya udongo wa eneo hilo kupitia mazao hayo mashuhuri. Abdalla Ndauga ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi ya Africa Relief Organization Tanzania, ambapo amesema mradi huo utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wakati utakapokamilika.
Mazao ya mahindi na mazao ya mpunga. Na hii ni kutokana na kwanza ni historia ya maeneo na ile hali halisi, kwa sababu hivi sasa tunatarajia kuanza na msimu ambao ni msimu wa kawaida wa maji. Sasa lazima tuanze na zao ambalo linaweza likatupa mwelekeo wa hali halisi ikoje.
Katika hatua nyingine, Bwana Ndauga amekanusha taarifa potofu kwamba taasisi yake imechukua eneo lenye mgogoro kwa ajili ya kilimo hicho, kauli ambayo inaungwa mkono na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chumbi C, Bwana Salum Athmani Mtimbiku.
Hivi sasa katika shughuli yetu hii toka tumeanza mpaka leo tuna ushirikiano mzuri kabisa na wanakijiji wenyewe, na wao ndio wanaotuongoza katika kubwa na katika dogo katika kufikia kuweka vizuri mradi wetu kwa faida ya jamii yetu.
African Relief walikuja wakaomba kama kawaida, waleta barua, tukawajadili kwenye mkutano wa ndani kwa maana ya halmashauri, tukafanya na mkutano wa wananchi, wakaridhiwa, wakapewa ridhaa. Lakini baada ya hapo sasa taratibu nyingine wakawa wanaenda nazo wao wenyewe, kwa mfano kwa mkurugenzi TIC.
Mazao mengine yatakayolimwa kutokana na mradi huo mkubwa wa Chumbi ni mtama, ufuta na aina mbalimbali za matunda na mboga mboga.